Tena mshike adabu zenu kukanyaga katika nyumba yangu. Sawa? Tena muione paa hii nyumba. Hii nyumba yote muione paa. Sawa? Nahoza. Kama ulivyoniletea ngurunzi, naomba na hao wakusanye wote huko. Mshike adabu zenu kukanyaga katika nyumba yangu. Wakushanye huko. Nisiwaone hapa. Eh. Haya. Sasa dada, tumeshafika hapa.
Poa, haina shida basi.
Kwa hiyo cha msingi tuingia ndani.
Basi njoo niende.
Sasa ngoja, usiwe na haraka. Fresh, habari. Mpango mzima kwema? Fresh. Eh, nenda ndani lakini ndio hivyo tena, unajua bado niko kwenye shu zangu.
Salama.
Eh.
Salama tu. Safi kabisa nipo.
Upo?
Ah, mie nipo.
Ah, bwana acheni nini bwana, mtaka mabana hivyo vipi bwana? Ah, bwana mkubwa, tutaonana mkawani. Ah, sasa shemeji yako nini?
Sawa.
Eh, bwana mkubwa tena vipi? Okay, poa. Kwa hiyo bwana, wewe usinisaidie, una uweza. Wewe nisubiri mkawani. Haya poa, hamna shida. Haya poa, hamna shida. Kwa dada zuia mkono.
Haya.
Ah, kwa hiyo mimi nakutakia safari njema, ila nimesahau kitu, ningeomba namba yako ya simu.
Tuko kwa siku nyingine basi. Ah, namba ya simu yetu.
Ningeomba namba yako.
Basi poa.
Sasa unajua tena unaweza ukaja hapa huna tena mchukuzi na nini?
Kweli najua tena hivyo.
Ehe.
Haya. Basi hapa. Namba ndio hiyo.
Ah, okay. Ah, na unapenda kutumia Tigo eh?
Najua pia ndio watu wa Bongo, najua tena tuko ndio kawaida yangu.
Ah, okay. Basi poa, hamna shida.
Haya shida basi tunaona siku nyingine.
Kwa hiyo poa, safari njema.
Poa, haina shida.
Haya.
Haya.
Ah, mke wangu. Sasa mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi nahisi kwamba muda umeshafika na nahitaji niwahi mapema, kwa sababu sijua tena meli za Bakhresa.
Ndio mume wangu.
Muda ukifika hapo hapo unatakiwa kuondoka.
Zinakuacha.
Na nahisi kwamba jana tuliyazungumza yote, ila leo ndo safari imewadia. Kwa hiyo naenda Dar es Salaam kikazi, naenda kutafuta ngurunzi.
Ah, mume wangu, kwani unaonaje tukatafuta ngurunzi hapa hapa Zanzibar, mbona zinapatikana mume wangu?
Mke wangu, hivi iweje kwamba nitafute kimada nje wakati nina mke ndani?
Una maana gani mume wangu?
Ina maana ya kwamba kama ngurunzi hapa inapatikana, mimi siwezi kwenda Dar kutafuta ngurunzi, maana hapa nitatupa gharama zangu pia na muda.
Mume wangu. Lakini kumbuka, Naacha mke na mtoto. Na isitoshe hali yangu sio nzuri.
Na nakuahidi kwamba nitawakumbuka wala msijali.
Okay, basi mimi nikutakie tu safari njema mume wangu, ufike salama ukapata ngurunzi.
Naam.
Nikumbuke mume wangu.
Haya, asante. Kwa hilo mke wangu wala usijali.
Sawa.
Naam. Asante sana mke wangu, nashukuru kwa hilo.
Sawa.
Ila nahitaji unitunzie mali zangu.
Ah, mume wangu. Usijali kwa hilo.
Haya, sasa minister,
Lakini bado hujakamilika.
sijakamilika?
Yeah.
Ah, bado viatu.
Ah, na kingine bado hujakamilisha mwenyewe.
Eh? Ah.
Subiri kidogo.
Haya, sawa. Mke wangu huyu ana matatizo sana.
Ah, mume wangu.
Naam. Aha. Okay. Ah, jamani. Ndio maana nilipokuwa kijana wazee walikuwa wakinisisitiza sana, fanya uowe, kwa sababu utakapooa unakuwa sop sop muda wote.
Ndio mume wangu, ndio maana ya kuoa eti. Ndio. Sasa najua sasa.
Kwa hiyo asante sana mama.
Ila hata ukifika huko nikumbuke mume wangu.
Okay. Ah, kwa hilo mke wangu wala usijali, nitawakumbuka sana. Sawa. Ila kila la heri mimi nawatakia hapa nyumbani, na kitakachotokezea chochote
Nitakumisi mume wangu.
hata na mimi pia nitakumisi vile vile. Haya, asante. Kwa hiyo unanisindikiza?
Ndio nakutoa nje.
Haya, twende.
Okay.
Fresh habari. Eh bwana, sijakuona mambo mengi si unajua.
Nyinyi mwanangu, wiki sasa sikuoni
Ah, bwana mizunguko mingi rafiki yangu.
Au ndio hivyo tena mishemishe zako hizo tena za kurukaruka.
Ah. Kuna issue fulani tu hivi nafuatilia. Ah bwana. Ndio hivyo tena.
Kwa hiyo dai hiyo.
Eh, nenda da kidogo, si unajua.
Kwema.
Wewe nashukuru Mungu.
Shemeji vipi yule? Yule juzi yule. Maana tunaona mnakusuka
Eh bwana, yule ajuzi yupo da.
Kwa hiyo
Eh, yupo da na yupo nyumbani kama kawaida.
naona elekea huko kwa dai.
Eh, na mimi nenda da sasa hivi.
Naongeza au?
Ah, mizunguko tu naenda kikazi basi.
Basi ambizane tu mwanangu na wewe uendi
Eh bwana, ingekuwa kuambizana ingekuwa issue fresh, lakini haya mambo so fresh.
Poa, kiumbe.
Jumbe wewe ndevu.
Niambie.
Eh bwana, nikirudi Mungu akipenda tutaonana.
Basi kwa mimi acha ni wai wai.
Poa poa, hamna shida, tuko pamoja.
Halo. Halo. Mambo. Umefika wapi eh? Kwa TV. Okay, basi ipo boda boda ninakusimamisha kidogo. Haya. Halo. Basi mlete hapa kwa upendo hapa. Mimi niko njiani sasa namfuata. Okay, poa.
Vipi mbona zirejesha? Ah, yangu sizo nilizokusudia. Au wataka Kamwe tena.
Hichi hapa.
Haya, asante bwana, mbona pesa ndogo hii?
Ah, ndugu yangu hicho ndo nilicho nacho.
Eh?
Ningekuwa na chengine ningekuongeza.
Mbona
Ndugu yangu sina hapa ningekuongeza.
Basi inshallah.
Maana unaona sehemu yenyewe hapo tu.
Lakini angalia chochoro tulizokula hizo.
Sio mbali. Ah, ndio hivyo, sema sina tu ningekupa.
Si unajua tena. Haya, inshallah bosi wangu.
Ah, kwa hiyo poa, asante sana.
Okay, inshallah bwana.
Sawa.
Bosi, samahani lakini.
Na.
Si unajua hii ni kazi. Si unajua lazima wewe ni mteja wangu wa kwanza, lazima angalau tupate angalau namba za simu tu.
Ah. Okay, hamna shida na mimi mtu mwenyewe wa kuingia na kutoka.
Si unajua hizi biashara hizi. Eh.
Kwa hiyo hamna shida, nitakupigia simu.
Tutapata angalau tutawasiliana, ukiwa na shida utanipigia bwana. Mimi nipo, mimi ndio kazi zangu hizi.
Ah, okay. Hamna shida. Haya, andika 06.
06 tayari 29 09 29.
Tayari? Haya, 29 09 29. Haya.
Basi inshallah.
Haya, asante sana bwana.
Haya, asante bwana.
Kila la heri bwana.
Haya, inshallah. Kwa hiyo haya, inshallah.
Haya, asante. Safari njema. Ah, kuamua huo.
Ah, bosi wangu sijali huu. Wewe mwenyewe muda wowote ukiwa tayari.
Poa. Habari.
Mzima lakini.
Nashukuru Mungu, sijui hapa safi tu.
Sawa uko? Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Kama poa sana. Nyumba ya kwanza, ya tatu, ya nne ndio ya kwetu.
Ah, asante. Ah, sio mbali sana.
Simbe sana.
Okay, basi haya, twende.
Sasa kibebe bwana. Ha, mgeni tena huyo tena.
Ah. Haya, twende.
Twende basi. Da, poa.
Haya, asante.
Ya poa bwana, haya. Karibu sana.
Na huku kwenu kwa mabonde kama Unguja bwana.
Ah, unajua tena wewe.
Na huku kwenu kuna mabonde kama Unguja.
Karibu sana. Ah, mabonde mpaka yani, janga sisi.
Watu mahususi tu, hapana.
Majina ni vyama gani ambavyo unaweza kuvitaja kwa majina na ukasema mchango wake ni kubwa katika lugha ya Kiswahili?
Kuna chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki CHAWAKAMA, ni chama kikongwe na kinajumuisha wasomi, wanafunzi ambao tunaona kimefanya juhudi kubwa.
Baba. Haya. Haya, asante baba. Karibu.
Apita.
Haya, karibu.
Ah.
Baba huyo.
Eh. Karibuni.
Ndio baba mgeni.
Eh.
Ehe.
Ah, ndo nami.
Ndio yule baba.
Barabara pia.
Safi tu kwema.
Toa nisaidie.
Alhamdulillah.
Na safari.
Nashukuru.
Ah, karibu.
Karibu kaa hapo.
Karibu.
Haya.
Haya.
Allah.
Ah, vipi hali?
Nzuri tu.
Pole za safari.
Asante sana.
Ah. Ah, jisikie kama uko nyumbani.
Haya, nashukuru sana, asante sana.
Asante.
Kiumbe, huyu ni babangu mzazi.
Na. Ah, okay, nashukuru sana kwa kumfahamu.
Okay.
Haya, asante.
Baba, huyu amekuja Dar kumtembea mwanafunzi mwenzie.
Naam.
Tumesoma chuo hii moja. Ehe baba.
Sasa. Ah, mlikuwa pamoja Unguja eh?
Ehe, kwa pamoja Unguja baba.
Asante. Na baba, karibu da.
Ehe.
Haya, asante, nashukuru sana.
Ujisikie uko nyumbani. Haya. Ah, kwa jina unaitwaje simu mwenzetu?
Ah, mimi naitwa Kiumbe.
Eh?
Naitwa Kiumbe.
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 Kwa kusema kweli sote ni viumbe lakini hilo ni jina lako kamili.
Unajua baba, sisi tumezaliwa.
Eh.
Kwa hiyo babu yangu mzalia mama ilikuwa na jina ambalo kwa analitumia sana hilo Kiumbe kutokana na mazingira yake. Kwa hiyo na mimi nilibandikizwa kutokana na location ya wale wazee walipokuwa wanaishi na baba yao.
Wazee.
Kwa hiyo na mimi nimepewa jina la babu.
Sawa, karibu.
Haya, nashukuru baba kwa kufahamu.
Eh, karibu tena.
Haya, asante sana.
Ah, kwa kusema kweli nimemwona mgeni.
Bwana mgeni.
Eh, nimemwona mgeni.
Eh, baba.
Ah, kwa kusema kweli na mimi sina ukazi kwa sababu nilikuwa nakusubiri ninyi tu. Ah, mmeshakuja hapa.
Ehe baba.
Eh, lakini si aka baadaye anaondoka.
Ehe. Baadaye ataondoka baba, ehe. Baadaye anaondoka zake babangu.
Ah. Karibu tena. Kwa kusema kweli na mimi hapa nilipo nilikuwa na safari.
Haya, nashukuru, asante sana.
Nilikuwa namsubiri ninyi tu.
Ah.
Sawa, kwa mshakuja, karibuni.
Haya, asante sana.
Mtayarishe chai mgeni.
Haina shida baba. Haina shida babangu.
Ah, sawa.
Ehe.
Yeah.
Haya.
Tutaona baadaye.
Haya shida baba.
Haya.
Baba ke.
Haya.
Haya poa.
Haya, asante sana.
Haya baba, safari njema.
Ah, karibu tena.
Haya.
Jinsi uko nyumbani.
Haya, asante sana. Haya, safari njema inshallah.
Asante sana. Asante. Sawa.
Eliza. Mimi nahisi kwamba ndo kusudio langu tumeshafika.
Naona ogopa ogopa sana.
Unajua babako amesha mkali.
Ah, si mkazi za mzee, hii mpole za mzee bangu na wewe.
Haya, sasa Eliza, mimi nahisi kwamba kila kitu sasa hivi kipo wazi. Mimi wakati nimekuja huku mlengo ni kukufuata wewe. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa safari yangu mpaka nikafika kwenye mikono ya usalama.
Kweli yani.
Maana nasikia bwana Dar es Salaam bwana hata ukafika sehemu unaokwenda bado ukio nzima na nkobao kama huu.
Eh.
Basi wewe shukuru kwa Mungu.
Ah, kweli nitaidi uwezo wa Mungu.
Haya, sasa naomba unionyeshe sehemu ya kwenda kujimwagia maji.
Okay, haina shida.
Alafu utafuata mambo mengine.
Haya poa.
Kwa hiyo haya.
Ah, twende nikuoneshe.
Ah, okay.
Ehe.
Ah, sasa huu furushi langu la mkoba si ule kitu hata hapo.
Ah, niweke hapa. Haina shida. Weka hapa vizuri sana.
Haya.
Eh, sister. Aya, tayari mimi nishafika hapa garden. Sasa nipande gari gani? Ah, iko ni Kidatu sio? Haya. Ngoja basi nikatafute.